Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Jina langu linaitwa Mwinjilisti Justin Jackson. Nina ujumbe kwa ajili ya kanisa, nina ujumbe kwa ajili ya Tanzania. Kuna wimbi limetokea sasa hivi juu ya nchi hii kwa habari ya utekaji, kwa habari ya mauaji, jambo ambalo unaliona sasa hivi, utekaji, watu kuuawa, ni jambo ambalo limeanzia ulimwengu wa roho. Kuna vikao vilikaliwa, watu walijadili, wakakubaliana kabisa kwamba tufanye utekaji. Si jambo ambalo limekurupuka tu, ni jambo ambalo ndani yake kuna kikao na shauri ikatoka kwamba tuteke na wengine tuue na wengine tuwafiche. Hili jambo sio zuri kabisa, halipendezi juu ya nchi, halimpendezi Mungu kabisa. Kwa ni jambo ambalo sio la kuchukulia kawaida, ni jambo ambalo limeanzia ulimwengu wa roho na sasa ulimwengu wa mwili unadhihirisha kile ambacho kilipangwa kwenye vikao na shauri likatoka kwamba tuteke watu. Hawa wanaofanya hivyo sio kwamba hawana akili, wanachokifanya wanajua, na nyuma yake wana agenda ambao wao ndio wanaijua, ndio maana wanateka na wengine wanauawa. Si jambo ambalo limeanzishwa ghafla tu, no. Huu ni mkakati ambao upo na ulikuwepo, walikaa kwenye vikao wakakubaliana tufanye ili ambalo linaendelea sasa hivi. Sasa niseme na Tanzania yangu, niseme na kanisa, ili jambo si jema kabisa, alimpe Mungu utukufu, alimpe Mungu utukufu. Damu yoyote ambayo inamwagwa juu ya nchi ya Tanzania, ambayo hiyo damu haina hatia, itatugharimu. Hiyo damu itagharimu ili taifa. Damu ya mtu ambaye ana hatia huwa hainyamazi. Damu ambayo haina hatia huwa hainyamazi juu ya nchi, juu ya ardhi. Unamuua mtu, ana mke, ana watoto, ana ndugu, ana wazazi walikuwa wanamtegemea. Huyo uliyemuua alikuwa anategemewa kwa habari ya elimu, kwa habari ya afya za watu wengine. Leo hii ameuawa. Mwanamke ambaye unamuua huyo ana mume wake, ana watoto, ana familia yake, ni tegemezi kwa watu wengine. Leo wanainuka watu wanamuua. Hiyo damu nani atailipia juu ya nchi? Na naona watu wengi wanaongea kiushabiki tu, watu wengi wanachukulia siasa. Mimi sipo kwenye siasa. Kanisa liko wapi? Kanisa limenyamaza. Kanisa liko wapi? Neno la Mungu linasema 12:5 Matendo, Petro baada ya kukamatwa akawekwa gerezani, neno la Mungu linasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na baada ya kanisa kuomba, Petro akaachiwa. Kanisa linaomba kweli? Je, kanisa kwenye hali ambayo inaendelea sasa hivi, kanisa liko unit, liko pamoja, au kila mmoja yuko kivyake? Neno linasema kanisa likaomba kwa juhudi. Haisemi dhehebu fulani, haisemi KKKT, haisemi Roma, haisemi Anglikana, haisemi TG, haisemi Pentecoste. Biblia inasema kanisa likaomba. Biblia inasema kanisa likaomba, halikutaja dhehebu hapo. Je, kanisa linaomba? Je, kanisa linasema nini juu ya matukio? Damu ya mtu ambaye ana hatia huwa hainyamazi. Nyie ambao mnafanya kazi ya kuteka watu na kuwaua, hiyo damu itakutesa wewe, itatesa familia yako, uzao wako. Hiyo damu itatesa maisha yako, itatesa familia yako. Piga picha, tangu umeanza kuua, umeanza kuteka, angalia, piga picha maisha yako yakoje. Angalia maisha yako yakoje. Damu ya mtu, Damu ya mtu isiyokuwa na hatia huwa hainyamazi. Neno la Mungu inasema katika Mwanzo 9:6, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, huyo aliyemwaga damu ya mwanadamu, naye damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ndio maana nikwambia hivi, hiyo damu unaomwaga itagharimu maisha yako, damu yako na uzao wako na watoto wako. Wewe unaona hali ya kawaida, inawezekana umepewa fedha, inawezekana umepewa hata milioni 10, umepewa bilioni 1, bilioni, trilioni, trilioni 1 haina thamani ya damu ya mwanadamu. Trilioni 1 haina thamani ya damu ya mwanadamu ambaye ana hatia. Hata upewe kitu gani, damu ya mwanadamu haina thamani na trilioni 1, bilioni 1 haiwezi kukuta damu. Maana Biblia inasema kwamba sehemu nyingine kwamba damu ni uhai. Atakayegusa damu ya mwanadamu amemgusa Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe ambao unamwaga damu ya mwanadamu, kwa umegusa damu ya Mungu, maana ni sehemu ya kiungo cha Mungu. Kwa usijione kama unafanya hivyo vitu uko free kabisa, umepewa milioni 1, milioni 10, milioni 50, milioni 100, sijui umeahidiwa labda cheo, kitu chochote kile, ili umwage damu ya mtu. Hiyo damu haina thamani na cheo, haina thamani na fedha ya aina yoyote. Damu ya mtu, damu ya mtu, damu ya mtu ni ya thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiua mtu pasipo hatia, damu yake ikamwagika, ujue umegusa Mungu. Kwa hiyo kama unaendelea, wewe endelea, lakini kama Mungu aishivyo, ninasemesha mbingu zifunguke, zikuweke wazi kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasemesha mbingu ziwe wazi, zikuweke wazi, hivyo vikundi viwe wazi, na nchi, ardhi ya Tanzania ikukatae, ikumeze kwa jina la Yesu. Yoyote yule anayeteka watu, anayeua watu, nchi imeze, imkatae ya Tanzania. Anga la Tanzania limweke wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inatosha. Tulivyosikia vifo, inatosha. Inatosha. Wewe unaofanya hivyo vitu, tambua kwamba una familia. Una familia. Unapomteka mtu ana familia yake, watoto wanalia, kama alikuwa anategemea kwenye elimu hawaendi shule tena, kama ni chakula hawali tena, wanakuwa ombaomba. Damu itakugharimu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuapisha, acha mara moja. Tangu uanze kuteka na kuua, umepata faida gani? Nini umepata? Hiyo fedha, kama umepewa fedha, hiyo fedha bado unayo hadi sasa hivi, bado unayo hadi sasa hivi. Kwa hiyo maombi ni mawili tu: nchi ikukatae, anga la Tanzania, mbingu za Tanzania zikuweke wazi kwa jina la Yesu Kristo. Anga la Tanzania, mbingu za Tanzania ziweke wazi. Kilicho sirini kitawekwa wazi. Kilicho sirini kitawekwa wazi. Kilicho sirini kitawekwa wazi. Kitawekwa wazi. Kilicho sirini kitawekwa wazi. Na wakati wa kuwekwa wazi ni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Muombaji, omba. Usiache kuomba. Omba kwa ajili ya nchi. Omba kwa ajili ya anga. Omba, waombee wa Tanzania. Waombee wa Tanzania, waombee wanawake, Waombea wanaume, ombea watoto, ombea kila Mtanzania, mwombee, na neema ya Kristo itakuwa wazi juu ya taifa hili. Kilichojificha sirini kitawekwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.